Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilala UWT umekutana na kujadili mambo mbalimbali yakiwemo ya kuendelea kuelezea mafanikio na utekelezaji wa miradi mbalimbali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuhakikisha CCM inaibuka na ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Hamisi Suleiman anaripoti.
Akizungumza katika baraza maalum la UWT wilaya Ilala, mwenyekiti wa UWT wilaya Ilala Neema Kiusa amesema UWT Ilala imejipanga vilivyo kuhakikisha inatangaza mazuri yote yanayoendelea kufanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili chama hicho kiendelee kushika dola.
Hivyo basi kwetu sisi kama wanawake imekuwa ni fursa kubwa sana, kwani kuanzia Tanzania ipate uhuru zaidi ya miaka 60 na hatujawahi kupata rais wa kuchaguliwa kwa kupigwa kura mwanamke. Kwa hiyo Mama Samia, popote ulipo, isikie sauti kutoka wilaya ya Ilala, tunakupenda na tutakuunga mkono 100%, kwani makubwa uliyofanya katika njia yaelezeke, hususan wilaya yetu ya Ilala. Lakini tukushukuru kwa kuturudishia mikopo ile ya akina mama 10%, ambapo 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu.
Katibu wa CCM wilaya Ilala Chifu Sylvester Yaredi akizungumza katika kikao hicho amesema miongoni mwa jumuiya za Chama cha Mapinduzi zenye jeshi kubwa ni jumuiya ya wanawake ambao wakijipanga vizuri wanaweza kuleta ushindi mkubwa wa CCM dhidi ya vyama vingine.
Lakini pia kupitia kikao cha leo tumeweza kuweka mikakati na utaratibu wa kujipanga kama jumuiya ya UWT kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwa maana zoezi la uandikishaji na uchaguzi mkuu 2025. Kiuhalisia na kiujumla, nimechokipata kutoka jumuiya ya UWT wilaya ya Ilala ni mwamko mkubwa wa wanawake walionao kuhusiana na uchaguzi wa serikali kuu, kwa maana urais, madiwani na wabunge, na ukizingatia mgombea wa urais ni mwanamke mwenzao Dr. Samia Suluhu Hassan, wana ari, wana morali kwa ajili ya kwenda kushiriki uchaguzi huu kikamilifu.
Tunayo ahadi ya kuhakikisha Mheshimiwa Rais ambaye amechaguliwa juzi na mkutano mkuu kuwa mgombea wa urais mwaka huu 2025, Umoja wa Wanawake wa Tanzania wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam, tunahakikisha Mheshimiwa Rais anapata kula nyingi sana za wanawake kutoka wilaya hii ya Ilala.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shirika la kuhudumia viwanda vidogo nchini SIDO limeanza utekelezaji wa mpango mkakati wa kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa na wajasiriamali wadogo mkoani Arusha zimepata